Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika tafakari ya liturujia neno la Mungu, Dominika ya 32 ya mwaka B wa Kanisa, kipindi cha kawaida. Ujumbe tunaopata katika masomo ya Dominika hii ni huu: neema na baraka za Mungu haziishi kamwe kwa walio na moyo wa ukarimu kwa wengine. Somo la kwanza la kitabu cha kwanza cha Wafalme linatufundisha kwamba daima Mungu ni mfadhili wa wale wanaomtumainia. Usemi huu ni wa kweli. Kwa muujiza Mungu alimlisha mjane wa Serepta wakati wa njaa, kwa maana aliyaweka matumaini yake yote kwake, hata akatoa kilichokuwa chakula chake yeye na mwanaye akampa mtumishi wa Mungu Eliya. Eliya alimwambia mjane wa Serepta, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa, na kipande cha mkate mkononi mwake. Huyo mama mjane alimjibu Eliya mtumishi wa Mungu, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapungua, wala ile chupa ya mafuta haitakauka, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Naye kwa kuamini maneno ya Eliya akaenda akafanya kama alivyoagizwa, nao wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupungua, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Kumbe nasi tukiweka matumaini yetu kwa Mungu, tukawahudumia wengine kwa moyo wa ukarimu, hatapungukiwa na kitu, kwani Bwana Mungu ndiye mchungaji wetu. Zaburi ya 23. Somo la pili la waraka kwa Waebrania linatueleza jinsi Yesu alivyojitoa sadaka kwa ajili yetu mara moja tu katika utimilifu wa nyakati. Amefunuliwa azitengue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake, tofauti na vile kuhani mkuu alivyoingia katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake, na kwamba Kristo kuhani wetu mkuu atakapofika mara ya pili atatimiza utukufu wa wale wanaoitikia mwito wake na atawaadhibu wale wanaomkana. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamio kwa wokovu. Kwa maana yeye hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono ya wanadamu, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Huu ni ujumbe wa matumaini na faraja kwetu kwamba tukimtumainia Yesu Kristo kuhani wetu mkuu, tutaokolewa kutoka utumwa wa dhambi na kushirikishwa uzima wa milele, na tusipomtumainia hukumu ya milele inatuhusu. Injili ilivyoandikwa na Marko inatupa fundisho la moyo wa ukarimu kupitia kwa mama mjane, kama mama mjane wa Serepta alivyokuwa mkarimu kwa Eliya katika somo la kwanza. Mara nyingi wajane wanachukuliwa kuwa ni watu wasio na msaada, na kutokana na hali yao duni Mungu hawadai makubwa. Tendo la mama mjane maskini aliyetoa senti 2, kiasi cha nusu pesa, kama sadaka ni fundisho kuwa ukarimu hautegemei wingi wa vitu tunavyotoa, bali utayari wa moyo wa kutoa kile tulicho nacho kwa upendo kwa ajili ya wengine. Ndiyo maana Yesu anasema huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina, maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote, lakini wengine wametoa katika ziada yao. Kumbe ukarimu unahitaji moyo wa sadaka na kuwa tayari kujiachia kwa ajili ya wengine. Ndiyo maana kila mara Mama Kanisa anatufundisha umuhimu wa kutoa sadaka, kwa kuwa hili ni tendo la kiliturujia, na kwa kuwa ni tendo la kiliturujia na liturujia ni kazi ya ukombozi, kila anayetoa sadaka anashiriki kazi ya ukombozi. Ndiyo maana moyo wa sadaka na ukarimu unahitaji moyo wa imani na matumaini. Kwa imani utatambua kuwa unafanya kazi hiyo kwa niaba ya Mungu, maana wimbo wa katikati unatuambia, Bwana huwapa wenye njaa chakula, naye huwafungua waliofungwa, huwategemeza yatima na wajane. Imani na matumaini yanatuwezesha kutambua kuwa Mungu anapenda kazi ya ukombozi iendelee kwa njia ya majitoleo yetu, kwa nguvu na ujuzi anaotujalia. Imani na matumaini kwa Mungu yanatusaidia kushinda kishawishi cha woga kuwa nikitoa nitabakiwa na nini? Mjane kwenye Injili anasema Yesu katika umasikini wake alitia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote. Pia tukumbuke kuwa Mbegu ikianguka ardhini na kufa huzaa matunda mengi. Mjane wa Serepta kwa kumpatia Eliya mkate, pipa la unga halikupungua wala chupa ya mafuta haikuisha, maana alimtumainia Mungu. Nayo maandiko matakatifu yanatufundisha kuwa apandaye kidogo huvuna kidogo, apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi, na Mungu ampaye mkulima mbegu na mkate kwa chakula atawapa ninyi pia mbegu mnazohitaji, na atazifanya ziote zikue na kuwapa mavuno mengi ya ukarimu wenu. Yeye atawatajirisha ninyi daima kwa kila kitu mnachotoa. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 9 aya ya 6 na ya 12. Waswahili husema mkono utoao ndio upokeao. Kamwe katika kutoa usijilinganishe na wengine. Hivyo aliye na vichache asiogope kutoa alicho nacho akijilinganisha na wenye vingi. Waliojaliwa vingi wasitoe vichache wakijilinganisha na wengine ambao wanatoa kidogo au hawatoi kabisa. Usitoe sadaka yako kwa kulalamika. Mama wa Serepta hakumpa mkate Eliya huku akilalamika au kunung'unika. Mama mjane kwenye Injili hakulazimishwa kutoa riziki yake yote. Paulo anatufundisha kuwa kila mmoja na atoe kadiri alivyoamua kwa moyo na wala si kwa huzuni au kwa kulazimishwa, maana Mungu humpenda yule mwenye kutoa kwa furaha. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 9 aya ya 7. Maandiko matakatifu yanaendelea kusisitiza, usicheleweshe sadaka yako kwa maskini mwombaji, usikatae kumsaidia mwombaji aliye na taabu, wala usimpe kisogo maskini. Usiepe kumwangalia mtu fukara, usimpe nafasi ya kulalamika, maana akikulaani katika uchungu alionao, Mungu wake ataisikia sala yake. Basi tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atujalie moyo wa ukarimu ili utusaidie kujipatia neema na baraka zitakazotustahilisha kuingia katika ufalme wa Mungu mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mimi Padri Paskali Ighondo.
E Bwana, sikia kilio cha watoto